Kwa jina naitwa Maria Kidama na shuhuda tatu.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, kuna rafiki yangu mtoto wake alikuwa ameshatolewa baada ya kutaka kuolewa, wakawa mpaka amejisahau. Lakini akaja nyumbani kwangu nikampa jiwe la moto akalishika, nikamwambia omba lolote utakapotaka. Alivyoomba tu hiyo siku ya Jumamosi, Jumapili akapigiwa simu na wale watu waliotoa barua. Wakasema tunakuja kutoa mahari na kutaka kufunga ndoa ya mtoto wako. Hivi Jumatano kesho kutwa anafunga ndoa ule binti.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa. Shuhuda pili.
Shuhuda ya pili, kuna rafiki yangu mwingine tena alikuwa na mtoto wa dada yake amelazwa ICU, anaumwa sana.
Ehe.
Akapita kwenye shughuli zangu pale akanieleza,
Na alikuwa ICU kwa muda gani?
Alikuwa ICU ndani ya miezi miwili.
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Yuko ICU.
Yuko ICU.
Hajiwezi kabisa.
Hajiwezi huyo mtoto.
Manaka anakula kwa mipira na pumulia mipira.
Wanamlisha kwa mpira.
Ehe.
Akaja kwenye shughuli zangu nikamwelezea, nikamwambia una imani, akasema ninayo. Nikampa maji ya mfuniko mweupe, nikamwambia kamuogeshe tu, alafu utanipa jibu.
Sawa.
Ameenda siku ya Jumamosi kumpaka yale maji. Jumapili, Jumatatu yule mtoto karuhusiwa mpaka sasa hivi mzima.
Ehe. Amepona.
Amepona kabisa.
Nyanyua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vizito.
Shuhuda ya tatu ni mimi mwenyewe. Siku ya ibada ya Ijumaa baada ya kutoka hapa, nimefika kwenye kituo cha gari nikateremka naelekea nyumbani. Akatokea kaka mmoja ni bouncer kweli, anataka kama kunipiga. Nilikuwa nimevaa vazi la kitenge cha ngome ya Yesu.
Sawa.
Aliponisogelea tu hivi, akapigwa shoti na kuanguka na kutokomea. Mimi nikainuka nikaondoka.
Yaani uko umevaa tu lile vazi la ngomeni.
Vazi la ngomeni.
Alipokusogelea kapigwa shoti.
Akaniambia wewe kama nani unatembea mpaka saa hizi? Nikasimama nikamwangalia. Aliponiangalia tena akapigwa shoti akaanguka.
Vazi ni ulinzi pia. Nyanyua mikono, piga makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vya